Wakikaribishwa katika majengo ya UDA kwa mara ya mwisho, wanachama wa KANU wakapewa nafasi ya mwisho kukiaga chama kwa kuonyesha alama yao.
I have members of the former ruling party, KANU, and first, for purposes of closure, I want to allow you for the very last time just to tingiza jogoo, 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 jogoo. For the very last time.
Katibu mkuu wa chama cha United Democratic Alliance UDA Cleophas Malala amewapokea viongozi zaidi katika chama cha UDA. Viongozi hao ni pamoja na aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha KANU Mheshimiwa Nick Salat, kiongozi wa wanawake Mheshimiwa Betty Adera, Mheshimiwa Frank Mbogo, Habib Omar kiongozi wa vijana na Mheshimiwa Brenda Majune.
Today, as you have seen, KANU has been among the most stable parties since independence. But today, members of the KANU party have felt that UDA party has got unique attributes that have attracted them to us.
Mheshimiwa Nick Salat alitimuliwa chamani KANU mwezi uliopita kwa madai ya utovu wa nidhamu. Ili kuchukua nafasi ya Salat, KANU ilimchagua mkurugenzi mkuu wake George Wainaina kama katibu mkuu katika nafasi hiyo.
So we've decided that the party of choice that we will join, and don't look at this team alone, SG, we are many. These are only a sample of the people who are willing and ready to join you. And given a chance, you will see a big number of KANU members who are willing to join UDA, because we believe that this party, even though it is 6 months old, it has shown signs that it is heading somewhere.
Tumeanza safari fresh, safari mpya kwa chama ambayo iko na heshima kwa kina mama, kwa chama ambayo iko na heshima kwa vijana, kwa chama ambayo iko na heshima kwa wale wanaoishi na ulemavu wa aina yoyote. Tumeingia leo kwa hiari yetu. Hakuna mwenye ametupigia simu eti kuja, hakuna mwenye amechukua fimbo na nyounyo akatuwekea hapa ndio lazima tukuje. Tumekuja voluntarily.
Wanachama hao walitoa baadhi ya masaibu yao chamani KANU.
I have left KANU voluntarily, having served as the youngest person at the NEC as a treasurer. I have come to UDA because I believe in the vision of the President, His Excellency William Ruto. Malala, SG, thank you for the warm welcome.
And for me, I've been in the party for over 20 years plus. But being the Independence Party, it had values. And if you remember our rallying call, love, peace, and unity. And that rallying call, which started a long time ago, it got to a point where we've lost love. It got to a point where we've lost unity. And it got to a point where we've lost peace.
Pia vijana hawakuachwa nyuma wakati wa kuhama chama kilichotoa ushindi wa urais katika miaka 24 mfululizo katika uchaguzi wowote uliofanyika.
I'm a youth leader in Baringo County, KANU Youth Wing, and today we are here to actually register our frustrations as the youth family, our disappointment, our exploitation. We regret the loss of energies and the brains that we've actually invested in the party KANU. Unfortunately, the only reward we can get is to be despised, to be looked down upon, and to be asked, "Kijana, wewe uko na nini?" When I was asked that question that, "Je, uko na nini?" Then I remembered that there was a party somewhere which was very considerate to the hustler person, to the person who has nothing.
Aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero, Jack Ranguma wa Kisumu na Okoth Obado wa Migori waliongoza takriban ya wanasiasa 28 kuhamia chama cha UDA hapo jana. Wengine waliojiuzulu katika vyama vingine na kujiunga na UDA ni pamoja na aliyekuwa seneta wa Kisumu Fred Outa na mwenzake mteule Rose Nyamunga. Kulingana na katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala, hizi ni juhudi za kukiimarisha chama cha UDA kwa maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2027. Chama cha KANU kinasalia kuwa chama tanzu katika mrengo wa Azimio One Kenya. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Odee Francis.